yanayopingana na maadili, utamaduni na tabia wa Tanzania kwa kuingiza matendo ambayo hata dini yetu hairuhusu. Na sisi kama serikali tunaungana na nyinyi viongozi wa dini kukemea tabia hii ambayo inahusianisha watu wa jinsia moja kuunga, kuua marafiki. Endeleeni kutoa matamko ya kukemea hali hii, na kwa niaba ya serikali nawashukuru sana. Mmeanza muda mrefu kukemea hili, endeleeni. Toeni matamko yanayoonyesha msimamo wa kupinga tabia hii. Tabia hii ndio ile inayoenda kinyume na maadili yetu na inadhalilisha sana utu wa mtu, haikubaliki. Mawaidha yenu viongozi wa dini huwa yanapokelewa sana. Mkitamka jambo linasikilizwa sana, na ndio kwa sababu sisi serikali tunaendelea kujenga mahusiano thabiti nanyi viongozi wa dini. Naomba sana tutumie nyumba zetu za ibada. Kila unapopata nafasi ya kusimama kuhutubia umma wa waumini wako, moja ya jambo kubwa la kuzungumza ni hili la kukemea tabia na vitendo vinavyokiuka desturi, utamaduni na mila zetu. Ndugu Waislamu, naomba nizungumzie swala la utunzaji wa mazingira. Nitumie nafasi hii kuomba kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhamasisha matumizi ya nishati safi pamoja na utunzaji wa mazingira kwa ujumla wake. Natambua madhehebu ya dini yanamiliki taasisi kama vile shule, vyuo na kadhalika. Serikali imeandaa mpango maalum na maelekezo ya rais wetu kuhusu matumizi ya nishati mbadala kama vile kuni na mkaa, na hasa kwenye taasisi zinazozidi watu 100 ambao kila siku wanatumia kuni na mkaa kuandaa chakula. Tubadilike, tuanze kutumia nishati mbadala. Serikali imetoa miongozo na tunakamilisha kutoa miongozo. Malengo yetu kuanzia Januari mwaka 2024 tuanze kutumia nishati mbadala ya kuni na mkaa kwenye taasisi zetu zote zinazotumia zenye watu zaidi ya 100 na kuendelea. Kwa na sisi kama tunazo tujiandae. Na sote tunafahamu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kinara wa kutunza mazingira. Na katika Quran tukufu Surat Al-Anfal aya 56 imezungumza na nukuu, wala msifanye uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha kutengenezwa. Kauli hii inatutaka sote tutunze mazingira na viumbe vyote vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Haya ni mafundisho muhimu sana. Ndugu Waislamu wenzangu, ninapomaliza hili, katibu mkuu alipokuja hapa alidokeza swala la bandari na kuisihi serikali iendelee kutoa elimu. Ni kweli toka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliporidhia azimio la nchi ya Tanzania kuimarisha mahusiano yake na nchi ya Dubai, hasa kwenye maeneo ya kiuchumi na kijamii, na tukachukua eneo la bandari, kumekuwa na mijadala mingi, maoni, ushauri, hofu za uwekezaji nchini. Nataka niwahakikishie serikali yenu makini imesikia hili na tunaendelea kufuatilia mijadala hiyo na hasa zile hofu, na kwa kweli tumeanza kutoa elimu za kuwapa faraja wa Tanzania. Serikali yetu, swala la uwekezaji liko kwenye sera zetu